Shughuli imeisha. Sasa wananchi, hapa tulipo lazima tufahamu saa 6 kamili usiku huu klabu yetu inakwenda kutimiza miaka 89 tangu klabu yetu ilivyoanzishwa. Makofi kwa Yanga. Na usiku huu tunakwenda kusherehekea ambao tuko hapa. Sawa, mpe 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 mama. Haya, mpe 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 mama, punguza story, mpe hela hiyo. Saa 6 usiku wa leo tunakwenda kutimiza miaka mingapi? Na hiyo inathibitisha kwamba sisi ndiyo klabu kubwa na kongwe zaidi Tanzania. Yaani sisi ndio wakubwa zaidi kuliko timu yoyote ile Tanzania. Sasa leo we DJ, subiri kwanza nimalize kuongea DJ. Na leo sisi ambao tuko hapa tunakwenda kuwawakilisha wananchi wenzetu wote duniani kwa kusherehekea kwa niaba yao miaka 89 ya klabu yetu. Hivyo ikifika saa 5 dakika 59 tutafanya countdown mpaka mwisho, si ndio?
Ndio.
Ikifika 6 kamili nataka
tutahesabu.
Mjumbe ameniambia neno countdown nilitafsiri. Yaani maana yake tutahesabu mpaka, si mnaelewa? Mbeya mmesoma, jipigieni makofi. Sasa tutahesabu mpaka 6 kamili. Alafu nataka nisikie shangwe sana. Shangwe kubwa tukiisindikiza surprise ambayo uongozi wetu umetuandalia. Wanayanga ambao mmekaa kwenye viti, wanayanga ambao mmekaa na vinywaji, kwa dakika hii moja na nyie tunawaomba mje hapa tusherehekee pamoja kama familia. Hapa kilichotuleta ni Yanga, na Yanga wote tuje hapa tusherehekee pamoja kama nini? Kama familia. Tutaimbia happy birthday timu yetu leo na tutamshukuru Mwenyezi Mungu tumeiona miaka 89 klabu yetu ikiwa hapa Mbeya. Je, muda bado tayari? Muda bado dakika moja. Mko tayari kwa surprise? Mko tayari kwa surprise? Hii inakwenda kuwa historia kubwa hapa Mbeya na haitajirudia tena. Itaingia kwenye vitabu vya historia kwamba Mbeya siku ya leo kuamkia Februari 11 Yanga tuliiheshimisha Mbeya na jambo kubwa ilifanyika. Mko tayari kwa surprise? Mko tayari kwa surprise? Muda tayari.